Wakizungumza katika maeneo mbalimbali, wananchi hao wamesema ipo haja kwa ZRB kujiimarisha zaidi ili kuondoa tatizo la wafanyabiashara kukwepa kulipa kodi.
Kwa mwingine anafahamu kulipa kodi maana yake, mwingine anakuwa kidogo mbishi mbishi, kwa hivyo itabidi watu waelimishwe. Wakati mwingine mtu anakuwa ile kodi yenyewe anataka kulipa, lakini ile pesa bado anaambiwa na yeye subiri kesho.
Kama wataongezwa watu wengine zaidi, at least to speed up ile process. To speed up. Kwa sasa hivi bado kidogo iko a bit slow, to be honest, especially kwa tarehe zile kuanzia 10, 10 kwenda mbele hadi tarehe 20, kufikia 15, 16, kwa sababu kila mmoja anajaribu kuja at the last minute.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Saada Mkuya Salum amesema Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB imeandaa mikakati ya kuwafikia wananchi na kutoa elimu ya kulipa kodi.
Kwa hivyo pamoja na mikakati hayo, tulichoamua safari hii sasa tusiwasubiri walipa kodi waje wakajisajili, lakini sisi kama ZRB tutoke twende tukawafate kule walipo, na tunapokwenda basi tunamsajili kwa jumla yule mtu, yani tunampatia usajili, lakini vile vile tunamsajili kama anastahiki kuwa na mashine ya VFMS ya VFDs anapatiwa na huduma nyinginezo.
Nao wajumbe wa kamati ya uchumi ya Baraza la Wawakilishi wamesema ipo haja kwa ZRB kuwafikishia huduma wananchi katika maeneo ya karibu ili kupunguza usumbufu wakati wa kupata huduma hiyo.
Ubunifu wenu kwamba TRA ipo hapa hapa, benki hapa hapa. Sasa tunapunguza mambo mengi, hata mtu kuona kwamba niondoke hapa nende kule nikalipe halafu nirudi tena, lakini within two minutes umemaliza kila kitu.
Katika ziara hiyo, kamati ya uchumi ya Baraza la Wawakilishi imetembelea ofisi za ZRB Kiwengwa, Nungwi na Michenzani Mall na kuangalia jinsi wananchi wanavyopatiwa huduma katika ofisi hizo. Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.